Mtazamaji wa BMTV, tupo mtaani hapa Msoma tukisubiria mechi ya Simba na Biashara United ambayo inatarajiwa kulindima hapo kesho. Na hapa mtaani nipo na mashabiki wa timu ya Biashara United na wana mengi sana ya kuzungumza na kukwambia wewe mtazamaji, ili uweze kufahamu kwamba wenyewe wamejipanga vipi kesho, kwamba hapo kesho Simba hachomewi, hatoki na pointi 3 katika dimba lao hapa nyumbani. Blaza, hapo naitwa nani?
Yaani mpango mzima, mimi naitwa Charles Cyprian, natokea mtaa wa Rutiginga. Mpango mzima ni kumtundika Simba goli 5. Yaani swala la Simba kupigwa 5 hilo sio la kuuliza, pamoja na wamejaa mjini humu na jezi zao hizo nyekundu, lakini kipigo kiko pale pale. Tunapiga baba wa maadui ndo tunaanzia. Tunafuatia mama wa maadui, naye Yanga anakuja anachukua zake 5. Yaani mwendo wa 5-5 tu.
Labda kwa nini umejiamini hivyo kuwahakikishia Watanzania kwamba Simba kesho anapigwa 5?
Striker zetu zilikuwa zimekaa vibaya, lakini sasa hivi zimerudi online, zipo fresh kabisa. Ni mwendo wa kukunguta goli tu. Tuna forward za kutosha na goalkeeper wetu ameisha pona. Kwa hiyo mambo ni mukide.
Lakini uelewe kwamba Biashara United hamko vizuri sana. Labda pengine shida ilikuwa wapi ambayo wewe unahisi
Ni kwa sababu sentafu yetu ilikuwa imepata injury kidogo na sasa imeshapona na iko fiti kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo swala zima la kuwapiga hawa watu goli 5 linaeleweka. Hilo hata Haji Manara anaelewa vizuri mno.
kwamba Simba kesho 5?
Ni lazima 5.
Lakini kuna taarifa ambazo ziko chini ya carpet zimeenea tangu jana kwamba eti imemfukuza kocha. Vipi?
Au ni wanafiki. Kocha wetu yuko vizuri, sema ana injury kidogo naye maumivu madogo, ameenda check up Mwanza, lakini mechi ya kesho yuko dimbani.
Mtazamaji wa BMTV, kocha wa Biashara United bado yupo sana na bado anaendelea kufanya kazi, na wanakuambia kwamba kesho mnyama anakula 5-0 katika dimba. Sogea pale uweze kujionea. Huyu ni mshabiki namba 1 wa timu ya Biashara United hapa Msoma. Niko mtaani mtazamaji, bado naendelea kuzunguka na kuzungumza na mashabiki ili tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo wenyewe wanayafahamu na wanayazungumza. Mtazamaji, bado niko mtaani hapa naendelea kuzungumza na mashabiki wa Biashara United. Kuna jamaa yangu hapa mwingine anasema kwamba yeye kesho Simba wajiandae kubeba magoli. Ndugu yangu hapo unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Rukambura Paulo Mganga, nafanya kazi mtaa wa Rutiginga. Kwa kweli siwezi kuongea mengi sana, tunakaa mimi mnafiki. Ni kwamba Simba kesho lazima apate goli, apigwe goli 6. Yaani ikiwa 5 ni pungufu, tumemhurumia sana 6, make uwanja ni wetu, mkoa ni wetu, amekuja kwetu, kwa nini tusimchape? Lazima apigwe. Ili aenda kasimulie wenzake Dar es Salaam akina Yanga, kwa mkienda pale mjiandae, kuna watu wana vipigo vya kutosha, sisi wanajeshi wa mpakani bwana.
Mtazamaji wa BMTV, bado niko mtaani hapa naendelea kuzungumza na mashabiki wa timu hii ya Biashara United ambayo inapatikana hapa mjini Msoma. Bado tupo na washikaji hapa ambao wenyewe wanaizungumziaje timu yao ya Biashara United ambapo kesho itakuwa na kibarua dhidi ya mnyama Simba. Lakini nimeambiwa kwamba kesho mnyama Simba 6-0 ndo analia. Baba hapo unaitwa nani?
Naitwa Deus Simeo Barima.
Bila shaka ni mkazi wa hapa Msoma.
Kabisa, mwenyeji kabisa, mfanya biashara hapa Rutiginga.
Kesho kuna mechi kati ya Biashara United na Simba Sports Club. Pengine unaizungumziaje mechi hii?
Mimi ninachofahamu kutokana na maandalizi ya Simba alivyojipanga na biashara ambavyo sasa haikuanza vizuri, kwa kweli sina uhakika na ushindi wa Biashara United dhidi ya Simba, kutokana na kwamba Simba inafanya vizuri kwa mechi zake na biashara tangu imeanza msimu hali kama ni kama mnavyoijua haijashinda mechi hata moja, na klabu kubwa kama Simba kusemea kwamba unaweza ukaishinda kwa mechi ya jana ya kesho itakuwa ni vigumu. Itakuwa ni vigumu, labda iwe bahati tu kama ambavyo unajua kanuni za mchezo.
Sawa, wewe umehisi kwamba itakuwa ni ngumu. Labda pengine unahisi mapungufu au shida iko wapi katika klabu ya Biashara United?
Klabu ya biashara nadhani kwenye usajili kuna makosa yamefanyika ambavyo wakikaa benchi la ufundi wakajipanga tena labda kwenye usajili wa dirisha dogo wanaweza wakafanya vizuri, kwa kuwa bado ligi ni changa. Tunaamini katikati ya ligi au mwishoni tutafanya vizuri, lakini kwa mwanzo na kwa Simba sina hakika kwamba tunaweza tukashinda mechi ya kesho.
Mtazamaji wa BMTV, huyu yeye hana uhakika kwamba kesho ataondoka na pointi 3 au la, kwa sababu anaitazama Simba pia imejipanga na Simba pia iko vizuri, lakini pia anasema kwamba mapungufu kidogo yapo kwenye usajili. Kwa hiyo benchi la ufundi la Biashara United pamoja na viongozi wajaribu kuangalia kwa upya ili waweze kupitia angalau kwenye dirisha dogo la usajili waweze kuchukua wachezaji ambao wanaweza wakaimarisha zaidi timu yao. Nikushukuru sana.
Asante.
Tunaendelea mtazamaji wa BMTV hapa mtaani kuzungumza na mashabiki wa Biashara United na wenyewe tuambie kwamba mechi ya kesho Biashara United wamejipanga vipi na kitu gani ambacho tukitarajie kama sisi mashabiki wa Biashara United. Tupo mtaani bado tunazungumza na mashabiki. Mtazamaji, bado niko mtaani na hapa tena nimekutana na mwingine mwanamichezo ambaye ana machache ya kutuambia kuhusiana na mechi ya kesho. Blaza, hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Edison Makena. Biashara tumejipanga hapa Msoma. Na biashara wako vizuri. Vijana wako fresh. Kando ya ziwa pale kuna samaki mzee.
Kwamba vijana wanakula samaki wa kutosha.
Wanakula samaki, magimbi ya mumu, same kibao tu. Kwa hiyo vijana wako vizuri, nyama za kutosha. Unajua watu wa Simba na wenyewe Dar es Salaam kule watu hawali nyama. Kule ni dagaa au nyama ukuta zisha China. Kwa watu wako vizuri, bucha unaziona ziko wazi huko. Kwa hiyo vijana wako vizuri. Kwa hiyo nategemea Simba wanaweza wakapigwa 5 kwa kavu.
Kesho Simba anapigwa 5 kavu.
Yaani kavu. Na watatia sura ya huruma.
Lakini tunafahamu kwamba Simba wametoka Kagera, wametoka na pointi zao 3. Vipi hili hali wapi shida kidogo?
Hiyo haijalishi, hata shetani anajua anamuogopa Mungu. Wametoka Kagera na pointi zao, lakini hapa Msoma, Msoma ni Msoma. Na ndio maana Msoma mna kibao cha karibu Msoma. Msoma ni Msoma. Hapa Msoma ukija unakaa na kuna kanda maalum. Ina maana hata wenyewe kifupi, hata hawa biashara ni biashara aka kanda maalum.
Tumeambiwa kwamba ni wanajeshi wa mpakani.
Ndio hawa kanda maalum ndio maana yake. Kwa hiyo nakwambia mtangazaji rafiki yangu, Simba watakula mboko na watakula bao. Tena bao zenyewe watakazopigwa ni bao yani za faster.
5 kavu anakula Simba.
5 kavu Simba anakula na anatulia.
Mtazamaji, bado niko mtaani, nimefika tena sehemu nyingine na nazungumza hapa na shabiki wa Biashara United. Bila shaka yeye sasa ndio shabiki kindakindaki, maana amepiga jezi ya Biashara United, lakini pia yuko hapa amesubiria, ni mwanachama kwa maelezo yake ndivyo anavyosema. Kaka, hapo unaitwa nani?
Naitwa John Luzinda.
John Luzinda ni mwanachama wa Biashara United. Pengine unaizungumziaje mechi ya kesho kati ya Simba Sports Club?
Mechi ya kesho ni mechi nzuri, wanachama wote wajitokeze kwa wingi. Tunaenda kuchukua pointi 3 kwa huyo mnayemuita sijui ndio Simba. Huyo kesho tunamtandika uwanja wa Karume.
Mnamtandika leo pengine kwa maximum, yani kiwango cha chini mabao mangapi?
Sisi hatumfungi nyingi, ni 2 tu. Yeye amefunga 3, sisi tunampiga 2-0.
Kesho Simba anakula 2-0 katika uwanja wa Karume. Na huyu ni mwanachama kabisa wa Biashara United na naamini kabisa kwamba anafahamu timu yake ikoje mpaka sasa hivi. Labda pengine tunafahamu kwamba Simba wametoka Kagera, wametoka na pointi zao 3, lakini pia bado Biashara tuko nyuma sana. Mpaka sasa hivi bila shaka tuna pointi 1. Pengine huoni kama kuna tofauti kubwa sana na namna gani imejipanga kwa kwamba kesho mnaondoka na pointi 3 zote?
Vijana wana morali ya kutosha, tulishaongea nao na wenyewe wanataka kuwaonyesha Watanzania kwamba ni timu inayostahili kushindana kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo tarajieni kesho kufurahi, sio kusikitika.
Kesho mashabiki wa Biashara United tufurahie kwa sababu tumezoea kulia, kunung'unika. Kesho hiyo kitu haipo kwa mashabiki wa Biashara United kwa sababu wamejipanga na wanafahamu bila shaka changamoto ilikuwa nini.